Jicho Langu. Hey, ni kipindi tanzu tena ambacho kiko murwa sasa hivi mubashara katika TV yako hii ya Matola Video Centre. Inakuonyesha namna gani jinsi inavyokupenda. Kwa kweli leo tumefika eneo lingine tena ambapo tunaangalia mwendelezo wa kile kipindi kilichopita, namna gani chia inavyoandaliwa. Leo tupo katika eneo ambalo wao wamekuwa wakitumia kwa ajili ya uandaaji wa chia, lakini kwa ajili ya kukufikia wewe pale sokoni. Jamani, kama nilivyoongea awali kwamba nilifanikiwa kufika kuanzia shambani, hatimaye pale wanapoandaa kwa ajili ya kupetapeta na nini, na leo hii nipo katika maeneo mengine tena ambayo wao katika ufungishaji, na mimi mwenyewe nimeelekezwa sasa leo nawaonyesha namna gani vitu muhimu kuzingatia katika ununuzi wa chia. Chia yako ndugu yangu, kama ulivyoweza kuambiwa na watu mbalimbali ambao ni mashuhuda wanaoeleza kuhusiana na uhodari au maridadi wa hii chia. Jamani, chia ni mbegu moja maridadi mno, inasaidia mambo mengi sana. Aidha unasumbuliwa na maumivu ya mgongo, unasumbuliwa labda mikono, miguu inasumbuka, inauma, basi inawezekana umepungukiwa na ute. Hii chia ina utajiri mkubwa sana wa ute. Sasa chia utakapokuwa umeitumia, basi inaenda kusaidia kujaza ute katika viungo vyako hivyo, na hatimaye yale maumivu ambayo yalikuwa yakikusumbua kila siku yanakuwa yamekata. Lakini chia, wengine ambao wanatoa ushuhuda ambao wameitumia wanasema chia inasaidia kupunguza makali ya presha na sukari. Vile vile watu ambao wanasumbuliwa labda na maumivu ya nyonga, una vidonda vya tumbo na mambo mengine ambayo wengi sasa nimewashuhudia sasa hivi ndio wanahangaika zaidi kuitumia chia, ni wale wanaotaka kupunguza vitambi. Hasa wakina mama ukanda huu wa Mbeya wanaonekana wana vitambi sana, lakini sasa vile vitambi wameshindwa kuvipunguza. Wamejaribu kufanya mazoezi kwenye majimu na nini. Basi ndugu zangu, mimi nawashauri, hebu nendeni mkawatafute ambao wanauza chia, nunua chia na wakuelekeze vizuri. Chia inasaidia kupunguza vitambi. Sasa basi, leo tumekuja katika eneo muhimu sana, eneo ambalo kwamba wewe kama mtazamaji na mnunuzi wa chia, basi zingatia vitu vifuatavyo. Badala lile la kwanza nililokueleza wiki iliyopita, basi tuliangalie na hili la pili. Chia unayoenda kuinunua, basi hakikisha ipo katika ubora ule wa kwanza niliozungumza, kwamba chia haina tatizo lolote, labda imechanganywa na mawe au imechanganywa na takataka za aina yoyote. Basi ukishajihakikishia kwamba hamna kitu kama hicho, basi hatua ya pili, angalia chia yako iko katika kifungashio gani. Hili ni la muhimu sana, kwa sababu inawezekana ukanunua chia ikawa katika kifungashio ambacho si maridadi. Matokeo yake pesa yako utaenda kuitupa kwa sababu ya uzembe mdogo tu uliofanywa na yule mtu aliyefanya kufungasha ile chia yake. Sasa chia inatakiwa ifungashwe katika vifungashio ambavyo imara na uweza kuzuia maji au mambo ya umande umande usiingie katika chia yako, kwa sababu ikishaingiwa na umande umande au maji maji, basi ndugu yangu utaweza kuitumia ile chia ukajikuta kwamba chia isikuponyeshe. Kumbe tatizo lilikuwa ni uwekaji, ile chia imeingia na umande na hatimaye inakosa nguvu ya kuweza kukusaidia, kwa sababu hii ni mbegu, ni mbegu kama ulivyoufuta, wala sio zao ambalo limeandaliwa kiwandani. Ni zao ambalo hata wewe waweza kulipanda, lakini ni ile kuhakikisha chia uliyoinunua ni ya Tanzania. Lakini ukinunua chia inayotoka nje ya nchi hii, wenzetu wamesha advance, yani wako juu, kwa hiyo hawataki kuua viwanda vyao. Kwa hiyo chia yao ile huwa wanaua ile uwezo wa kumea. Sasa kama yule uwezo wa kumea ukawa umeshauawa kwa staili ile ya kuloana loana, basi chia inakuwa imekufa kabisa kuweza kukusaidia wewe. Sasa basi, kitu cha kuzingatia ni vifungashio. Leo nina mifano ya vifungashio. Hivi ni mifano ya vifungashio ambayo nimeweza kupewa na wataalamu hawa ambao wao kazi yao kufungasha na kuuza chia. Basi vifungashio hivi ni bora zaidi. Kifungashio ambacho kiko namna hii, alafu kina kifuniko kilicho bora vile vile, kiasi kwamba ile chia yako utakapokuwa umepaki, basi iwe katika hali ambayo haitoweza kufanya nini, kumwagika. Basi chia yako iwe katika ubora namna hii, kifungashio namba 1 hiki. Lakini kifungashio cha pili ambacho tutaenda kukiangalia namna gani kinaweza kufanya uhifadhi mzuri ni kifungashio hiki hapa. Kifungashio hiki kimenifurahisha zaidi.
Kwa wale ambao wanatumia vidonge vya Panadol, aspirini, chloroquine, nadhani mnaweza kuona hospitalini kule unapewa kifungashio kina dawa ndani, alafu wakati wa kutumia unafanya hivi, unafungua. Ukishafungua zile button zinatoka, unachukua dawa yako unaondoka. Na hawa bwana wameweka kifungashio cha namna hiyo, unafunga tayari chia ikiwemo ndani, na maana ipo katika hali nzuri. Kingine cha kuzingatia katika ununuzi wa chia yako basi ni ule ujazo. Ujazo ikiwa na maana kwamba milligrams au kilograms. Kama itakuwa katika milligrams, je, hii chia niliyopewa mimi ni milligram ngapi? Ili ikusaidie wewe kujijua kwamba nilitumia miligramu 200 ikanisaidia kwa muda huu, au ilinisaidia nikata tatizo langu lilipotea. Hata unavompa ushuhuda mwenzako unamwambia bwana, tumia miligramu kadhaa tu zinatosha. Lakini mwingine anaenda kuchukua tu chia bila kujua amechukua chia ina ujazo wa miligramu ngapi au kilogramu ngapi. Sasa basi hicho nacho ni cha kuzingatia. Kwa hiyo basi ukipata chia yako angalia ni ya miligramu ngapi ile au ina kilogramu ngapi. Kwa mfano leo hii nimeambiwa na huyu bwana anayepaki, yeye ana miligramu 250. Yeah. Ujazo huu anaokuwa amepaki katika kifungashio hiki ni miligramu 250, lakini kifungashio kingine hiki anachokuwa amepaki ni miligramu 500. Kwa hiyo basi wewe utakapokuwa unaitumia chia yako unajua kabisa nilitumia miligramu 500 ilinisaidia, au miligramu 500 mara mbili ilinisaidia. Na wewe utampa ushuhuda mwenzako ili aweze kujua kabisa miligramu kadhaa ndiyo inaweza kuwa msaada kwako. Basi ni namna gani wanavyofanya package ya hiyo chia? Basi chia ipo tayari imeshaandaliwa vizuri kama tulivyoona katika kipindi kilichopita. Basi chia hii inachukuliwa pale na kifungashio kiko tayari. Huyu ninahifadhi chia yangu kwa kutumia staili hii, ujazo uwe sawa sawa na ule ambao nimeshaonyeshwa. Basi hakikisha chia yako ile ina mduara, hii ina mduara mzuri ya kukupa alama. Kwa hiyo ile alama hii isivuke na wala isipungue, kwa sababu utakuwa umemdhulumu muuzaji au umemdhulumu mnunuzi kama utaenda tofauti na kipimo. Basi kipimo kiwe hivi, na hatimaye unachukua kifuniko stahiki, unafunika chia yako, unaibana vizuri. Baada ya kubana, hii chia iko tayari kwa ajili ya labeling. Nadhani itakafanyia labeling na kuweka alama kwamba hii chia ina ujazo gani. Lakini chia hii iko tayari kwa ajili ya kwenda kuliwa na mtazamaji, wewe ambaye unanitazama sasa hivi, ambaye unasumbuliwa na matatizo, tafuta chia yako. Lakini tafuta chia iliyo katika stadi ya aina yake, yani ustaarabu ulio mzuri. Sasa unaweza kuchukua chia ambayo haiko katika ustaarabu stahiki. Hii chia kama nilivyozungumza awali kwamba ni sawa na chakula. Wewe chukulia mfano umeandaliwa biriani au umeandaliwa pilau. Kwa bahati mbaya ile pilau unaitumia unakuta kana kwamba unatafuna jino umetafuna jiwe au umetafuna kijijani. Sidhani kama ile biriani utaendelea kuitafuna. Hutaacha hapo hapo na kumwachia aliyepika biriani na kuanza kumwambia biriani gani hii ndugu yangu. Ni vivyo hivyo hata kwenye chia. Chia ambayo haijaandaliwa vizuri ina maana ina madhara kwako wewe. Aidha ukapata appendix kwa sababu ya jiwe ambalo umelitafuna limeingia tumboni na hatimaye likakuletea wewe madhara. Au mtu akapata tatizo ambalo wataalamu wanajua kitu kitakapoingia kisichostahiki tumboni, vidonda vya tumbo vinatokana na vitu gani huko? Wao ndio wanajua. Mimi hilo silijui, nakuelezea tu uwe makini. Chakula hiki utakapochukua na kula, basi hakikisha kiwe safi. Namna gani ya kujihakikishia kuwa hiki chakula ni kisafi? Kwa kupitia kifungashio kama hiki. Sasa basi wewe fanya kazi ya kutikisa namna hii. Tikisa, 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 tikisa mpaka unajihakikishia kwamba nimetikisa inastahiki hapa kuiangalia. Basi geuza chini, angalia ile chia yako, lazima itaonesha particles ya vumbi. Kama haina vumbi kama hii, ndugu yangu, jihakikishie, ingia kitu mfukoni, toa, nunua, ni halali hiyo, kaitumie na Mungu atakujalia utapona. Jamani, mimi nashukuru leo tulikuwa nataka kushirikishana kwenye hilo, lakini hiki cha pili siwezi kujazia kwa sababu tayari mtaalamu anaendelea kujaza pale, lakini yenyewe inajazwa namna hii. Na yenyewe utajihakikishiaje kama hii ni safi? Basi itikise na yenyewe vile vile, tikisa, tikisa we, tikisa, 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 kisha angalia kwenye eneo hili hapa.
Utakuta eneo hili kama ni chafu, basi vumbi utaiona hapa, au utaona zile particles za majani majani hapa. Lakini angalia hii ilivyo safi na ilivyo bora kwa ajili ya ulaji. Ndugu yangu, hakikisha unakula kitu kilicho safi. Sasa ukihitaji hii kitu iliyo bora, wala usihangaike, ingia Matola Video Center. Mule YouTube ukishaingia subscribe, and then ukisha subscribe wewe angalia namba za simu zilizopo pale chini, piga, mimi nakuletea pale ulipo. Hata kama uko nje ya nchi hii utaletewa. Tuna deliver hii kitu kila kona ya nchi hii, kila kona ya dunia. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka, tupo tayari kwa ajili ya kukuletea pale ulipo kitu kilicho bora. Sio ili mradi chia umeiona barabarani unaitafuna. Ndugu yangu, utatafuna na maradhi. Basi hichi ni kipindi kizuri mkipendacho kinachoitwa Jicho Langu. Jicho Langu, na mimi ni mtangazaji wako ambaye nimekaa mahiri kwa ajili ya kuhakikisha unapata kitu kilichobomba, kilichomurwa, kilichobomba, kilichostahiki. Mambo yako bum bum. Hey, si utani, ni mimi Matola, Matola wa Matola, Matola Salum Pangalas.